Kwa sababu anasema katika kitabu chake tukuje mbele zake na shukurani. Praise God. Na jioni hii, hebu jiulize, umekuja kufanya nini hapa? Eh? Umekuja kufanya nini? Kuna tu mtu amekuja hapa kudance na anaenda asikizi neno. Praise God. Haya, this session ni ushuhuda. Mwenye ako na ushuhuda, karibu sana. Mwenye ako na ushuhuda, jamani, pige makofi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametuwezesha kufika siku ya leo tukiwa wazima na kwamba anazidi kutupigania. Amen. Kwanza kabisa mimi binafsi ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya safari tangu mwanzo nilipoingia na Bongo hadi leo, Mungu anazidi kuwa mwaminifu na anazidi kunipigania. Tulipoingia hapa, licha ya kwamba saa hii R1 tumekaribia next week tunaanza exam, ni neema ya Mungu na mkono wa Mungu umetubeba. Amen. Sio kwa nguvu zetu, kwa sababu wakati tulianza sio wote wenye tuliingia tumefikia siku ya leo. Wengine kwa sababu ya changamoto ya hapa na pale hawajaweza kufika siku ya leo, na tuzidi kuwaombea. Bwana asifiwe sana. Mimi binafsi wakati nilijoin nilitumia almost pesa nilikuwa nayo yote kujoin. So hapo mbele nikaona giza. So it was hard to differentiate between a hard place and a rock. So ikawa niko na wasiwasi mbele kutakuwaje, lakini nashukuru Mungu kwamba siku ya leo ameniwezesha. School fees imesonga songa hivyo mpaka nina uwezo wa kufanya mtihani. Bwana asifiwe sana. Unajua mtihani watu huwa waanguki kwa sababu ati pengine watu hawajakuwa prepared ama ni wajinga, lakini sababu ya zile external pressures ndio huwa zinaleta watu kuanguka kwa mtihani. Unaona, ndio mtihani imefika, wanasema wanataka mara ID card, mara exam card, mara watasema kama hukuleta jembe, enda leta jembe wakati wa admission. So hizo pressures ndio zinakufanya unaanguka mtihani. Bwana asifiwe sana. Lakini tulikuja kwa hii shule kwa sababu tulipita mtihani na tulikuwa qualified kufanya hii course. That's why siku ya leo mimi namrudishia Mungu shukrani kwa sababu amenipigania na ameniwezesha kufika siku ya leo. Wakati tumekuwa hapo nyuma, pressure ikipanda, kuna mwenzangu mmoja alienda kwa ofisi huko kulipa school fees, alikuwa anadaiwa 20 na akaenda akalipa 10. Baada ya kulipa 10 wakamtupa nje, akasema, "Go and bring another money, hii ni pesa umeleta gani?" Huyu jamaa akawa analalamika, anasema hii ndio pesa imekuwa. Lakini leo wakati tulikuwa tunaongeongea, akasema Mungu amefungua njia, amelipa ile balance pamoja na extra 10 mpaka sasa hivi shule. Bwana asifiwe sana. Hata wewe ambaye deni, Mungu anaenda kukufungulia njia. Bwana asifiwe sana. In the 11th hour Mungu atakufungulia njia. Wewe ni mwana wa ufalme, usilament. Kitabu ya Lamentation ilishaandikwa. You have no any other way to lament. God is your father, just ask him. Maiona mtoto wa tajiri akiuliza kitu kutoka kwa baba yake. Anasema, "Dad, leo mimi nataka 5,000 kwenda kucheza na wenzangu." Hivyo hivyo baba yake anamtolea. Kwa birthday yangu mimi nataka gari, baba yake anamnunulia gari. So that is how we need to ask from God. Huyu Mungu ako na kila kitu. Ambia Mungu nataka laptop na Mungu ataprovide. Hata kama ni dakika ya mwisho, wakati kila mtu anaona wewe hautafanya mtihani. Bwana asifiwe sana. Mwisho kabisa, ningependa kushukuru Mungu kwa sababu kufikia leo the whole year wakati nimekuwa hapa shuleni nimekuwa nikimuomba vitu vingi, lakini kufikia leo ameweza kunitendea mengi. Nashukuru kwa sababu ya Pastor Gilbert ambaye nilikuwa ananisaidia kwa maombi. Mungu azidi kujalia hiyo neema na uzidi kuwa mtu wa baraka kwa watu wengi, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikimwambia niko na hii program na hii program, tunaomba pamoja, Mungu anafungua njia. So siku ya leo ningependa kusema kwamba kuna mipango zangu nilikuwa nimeweka mbele za Mungu, Mungu ameweza Kunifungulia njia from next term change to become a school base kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo Mungu amenifungulia kwingine, na bado tutakuwa pamoja na Bongo. Bwana asifiwe sana. Kuna wito Mungu amenipa mahali, so I'll go and do it. Siwezi ngoja, lazima niende nitekeleze kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu akikupa wito anakupa na neema, na neema huja na wakati. Wakati ukipita, neema pia inapita. So I want to pray that we continue being together. Nabongo Church, I'll continue being with you. Our Nabongo football team, I will miss you. Tazidi kuwa pamoja. The Green Commandos, I will be there for you. Anytime I will get time, I will be coming to visit you and be together with you. Si ndio? Alafu the CU team, Mungu amenipa mzigo ndani ya moyo wangu na nimemwambia Mungu kwamba the second week wakati tutafungua shule, I will give 5000 so that inaweza support kununua microphones ili support praise and worship.
Amen. Inuka, jitie nguvu, simama, ushindi tawala na kibali, msaidizi wako ndani yako. Wewe ni mshindi, si ndio? Karibu madam.
Praise God. Hallelujah. God bless you. Okay, I'm very happy, I'm very delighted today to be before you. I know you might see a new face, but I'm not new before God. We are all the children of God. So, my name is Miriam Chebet, your very sister, and I have just seen God throughout my life. Mkiona sura mpya mnasema ni school based, si ndio? Yeah. Mungu aliona sisi turushwe huko. It was the plan of God and there is nothing accidental before God. Actually, I want to thank God. This is a testimony that I've ever shared with my school-based mates. Indeed, when you see me from head to toes, I'm a living testimony. And I'm standing here just to give you an encouragement. When you see me, ukienda leo usiku, ukitoka kwa huu mlango, sema Madam Chebet alituambia hakuna chochote kilicho ajali mbele ya nani? Mbele ya Mungu. I want you to take me as your testimony. Wherever you go, just know that God is a living God. I remember in the year 2023, I sang the song Najua Bwana Atatenda. I am a singer. I cannot say by profession, but by the grace of God, I've been singing since the year 2007. Don't know where were you in that year. That year I was in Form 1. So, my occupation, I'm a married woman, a mother of four. Yeah. And a daughter of God. Now, this is where my testimony is coming from. Praise God. It was the year 2015. The year 2015 when I dreamed to be a teacher. But the dream of being a teacher was there since Form 1. And I said, liwe liwalo, I love to be a teacher. Whatever the devil may bring, I know I am a conqueror. Praise God. So, I don't want to go a long way. Sitaki kuambia story mingi, others. The rest is a history. I did my KCSE in the year 2010. Standing here, nimefanya mtihani wangu wa form 4 mwaka wa 2010. 14 years down the line. Can you say God is able?
Thinking I'm very young. I'm young because I'm in the presence of God. Kwa Mungu hakuna kuzeeka. If I bring my firstborn here, I know I've been joking with some of you. I've been saying some of you are going to be my son-in-laws. It's not a joke. So, ni neema ya Mungu imenibeba. Praise God. So mimi kuna wakati shetani alisema sitasoma, but I kept my faith because I've been serving God since my childhood, since 2 years. Unaweza amini niliserve Mungu tangu nikiwa miaka 2. That was a testimony from my dad. My dad told me there was a time waligoma kwenda kanisa kwa sababu ya hali fulani. But I nilipersist nikamwambia leo ni Sunday, we have to go to church. And they waliamka wakaenda kanisa. And that was when I started serving God. Praise God. So mimi nilimaliza shule vizuri. I went to a very good school. Kama wengine, nikikwambia utashtuka, I went to a boarding school. But when it came to college, the devil came and said, ha! Lakini nilimwambia tutapambana mpaka mwisho. Things happened, I got married. Nikapata watoto. I thought itakuwa rahisi tu, within 2 years nitakuwa nimeenda shule, but the devil alikuwa bado amesimama. But ukiwa mtoto wa Mungu hakuna kilicho ngumu mbele za Mungu. Somebody declared that I will not go to school. I was a very stubborn msichana stubborn, but not that bad. Nilikuwa nasema mimi naenda shule every day. Hata useme siendi shule, I go to school. Kutoka 2015 nikiimba mimi naenda shule. Sometimes I could cry and then someone mwenye sitataja jina, he declared that you'll never go to school. Huyo anajifanya tu, your certificate will lie there. Na niliweka certificate yangu tu tangu, imagine kuweka tangu 2010 iko kwa suitcase yangu. Nimeweka tu nikitumaini nitaenda shule. The very person mwenye alisema hutaenda shule is the same person who supported me to come to school. Praise God. So what am I telling you? Mungu ni Mungu anayetenda. Haijalishi itachukua miaka mingapi. I'm very happy because for me, whatever happens, I thank God. And I want to urge you that whatever comes, it is for the good for you that love God. Praise God. So, thank God. Learn to thank God. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Because maybe that is the will of God in your life. And for me, after nime analyze everything, mimi nimejoin sasa niko regular one, you can imagine that. But I thank God and I analyzed things and say, indeed it was the will of God for me to come to school at this period. Because maybe huko nyuma pengine haingewezekana. Lakini sasa kwa sababu Mungu ameruhusu, nothing is out of cater. Praise God. I want to tell you one thing. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, I want to challenge you. I want to challenge you in this way. If you want God to do something for you, can you stay in his line? Praise God. Simama katika laini ya Mungu. Mtetee Mungu naye atafanya nini? Atakutetea. The next thing, can you be keen on enticing spirits? Be keen on which? On what? Enticing spirits. And these enticing spirits zina target young, young generation. Praise God. Whenever I'm there, ukiniona mimi hivi, I normally pray for this young generation. Actually, napenda kujiweka kwa watoto wadogo. Whenever there is a youth camp, niko hapo. Praise God. Just to encourage them. Jichunge sana katika njia zako. If you want God to work it out. Ukitaka Mungu akutendee, na wewe simama katika laini ya Mungu. Bwana asifiwe. Mtetee naye atakutetea, atakutetea. The book of Proverbs chapter 3 verse 5 ukiendelea itakwambia depart from evil. That is verses 7. Depart from evil. It says fear the Lord and depart from evil. Wewe kimbilia dhambi alafu naomba Mungu akusaidie. If you depart from evil, the Lord will move closer to you. Na utaona tu mambo yanaenda nywele. Praise God. So with that, I don't want to come back here for I just want to encourage you with one of my songs, which I know is going to bless you. Ya kuachia tu moyo. Bwana asifiwe. That will be my testimony and my presentation. And before that, niliwaambia niko na first born anatoshana na mimi. Next year he'll be in junior school. Itakuwa grade 7. So mtukuze Bwana. Ukikumbuka, ukiona uso wangu, nakwambia, nakuomba tu tafadhali, tukuza Mungu. Sawa sawa? Okay. Praise God. Lord, you're my fortress, my refuge, my only hope. Whenever I'm faced with challenge, I'll always call on you.
Tumenung'unika, tumenung'unika tena, Mungu akaona tena siku hazijaisha 5 tena turejee mahali hapa. Bwana asifiwe. Kurudi mahali hapa haijakuwa kwa nguvu zetu, haijakuwa kwa ushindi wetu, bali imekuwa imegharimu mkono wake. Bwana asifiwe. Na kila jambo linapotendeka, wapendwa, jua ya kwamba there is something treasure behind it. Praise God. I just want to encourage you young, the youth. I'm so happy with the character that I am seeing in you. It is a high time that you are looking or you are seeking your God in truth. Praise God. It is high time that you are making your ways at these early years. Praise God. There is a time it will reach where you will not even know how to pray. The prayer that you are praying today is the prayer that will make you stand at your gap. Praise God. Continue praying. There is a hope for a tree that was cut to germinate again. Kuna
Kijana bado una nguvu. Hey, maandiko yanasema mkumbuke Mungu Muumba wako ungali kijana, bado una nguvu. Usijidanganye eti bado ungali kijana, unavunja mifupa mifupa, kuokoka ni uzeeni. Kwanza kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa. Maisha ni mafupi sana,
Adore you. You have been good and faithful the whole day. This is the day, my Father, we have been waiting for. We have been praying for it that, my Father, you may be manifested. This is the time, my Father, as your servant want to minister your word. Namwombea Baba, kamtumie kama chombo cha baraka. Babangu, muondolee maneno yake, umpe neno lako la uhai, neno la baraka, neno la uponyaji. Baba Mungu wangu, mtumie jioni ya leo, na utukufu utakurudia baada ya neno lako kutenda kazi. Mungu wangu, wote walio mahala hapa, hakuna anayeenda kutoroka neno hili. Neno hili ni la kumjenga, kumuinua na Baba, na kuweza hata kubariki maisha yake. Uinuliwe utukuzwe, kwa kuwa nimejua kwamba Baba wote Mungu wangu watainua na kubarikiwa. Asante kwa uwepo wako wa ajabu mahala hapa. Asante Baba kwa muujiza wako jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Mungu wangu unaenda kutenda makuu jioni hii, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Amekuwa Mungu mwema, amekuwa mtetezi, amekuwa kimbilio, amekuwa ngome imara ndani ya maisha yangu. Namshukuru kwa wema wake na fadhili zake ambazo kila siku na kila uchao zimeweza kunisimamisha na kunihuisha jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo ameitenga ili tuje tukusanyike mahali hapa tukapate kusikia kutoka kwake. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao pumzi zao zimekatika, kuna wale ambao wako katika hali ya udhaifu na ulegevu, kuna wale ambao wanapitia katika changamoto mbalimbali ambazo hata wengine wako katika maeneo ya maficho. Lakini wewe ambaye Mungu amekupa neema ukapata uhuru wa kuweza kuja mbele za Mungu na kukutana na uso wake, una heri jioni ya leo. Praise God. I want to thank God just because of the testimonies ambazo zimekuwa mahali hapa. Actually, it is all about God. And with the school based we normally share a lot. Bwana asifiwe. Mkiona hawa watu wanasimama hapa na kutoa ushuhuda, they have experience of life. Bwana asifiwe. Wamejua changamoto za maisha, wanajua panda shuka za maisha. So when somebody is giving the testimony, ana give out of the experience. Praise God. Na ndio sababu ushuhuda unasababisha tunaishi, ushuhuda unasababisha tunapata challenge, ushuhuda unasababisha tunajua ya kwamba kumbe kuna Mungu ambaye anawatetea walio wake. Bwana asifiwe. Like Sister Rose amejaribu ku back some years ago while we were in Moi University. Praise God. Yeah, I took my diploma there. I pursued, I graduated in 2020. But I thank God also I'm here in Nabongo. Bwana asifiwe. Don't ask why. It is all about God. Praise God. Si kwamba tu kupita ama tu kufanya. We are like me, I graduated. Niligraduate. I have the diploma. The one currently I'm having, I'm adding the second diploma. And by God willing, nikitoka hapa Nabongo, in future, Mungu akinijalia, I know nitasonga kwa degree by God's grace. Bwana asifiwe. My target is not just to touch the chalk, but I know Mungu ataniallocate somewhere. Bwana asifiwe. Yeah. Usikae hapa ukifikiria kwamba kazi yako after here utatoka tu kwenda kupigia watoto kelele. Hapana. Mungu ako na big plans on our life. Wengine wetu tutajipata kwa maofisi za ministries Of education. Na hata ukiambia mtu ulijipata hapo vipi, anakushangaa. Praise God. That is where God is blessing us. Bwana asifiwe. Yeah. So throughout this week we have been learning about young men, young strong men who have overcome the world. That was our theme. I have written to you, young men, you are strong and have overcome the world. And this one is from 1 John chapter 2, verse 12 to 14. So that was the word. I took over from Monday to Wednesday. Mr. Jackson akachukua Thursday and Friday, and by God's grace Mungu ameniwezesha tena jioni ya leo tunaenda kuzungumzia. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba God has a reason kwa nini anasisitiza kwa young men. For those who are there, those one who have been attending the evening Bible study, I think you have something or you have a summary or a picture of this thing, because the 3 days nilijaribu ku elaborate kidogo kiundani, na Mr. Jack again akakuja akaongeza, and hereby we are going to again go on with it. So tulikuwa tukiangazia how God can entrust young men with his word. I think that was my last topic we looked at, and how God demonstrates his trust in his people, like in this young men, one tukaona by calling, guidance and empowerment. Nafikiri pale ndio tulifika. And now, having known how God can entrust people, understanding how God give that opportunity of writing to young men the word because they have overcome the world. Hereby, we can even have some of the references from the Bible. We have some good examples of people in the Bible, wale ambao Mungu aliweza kuwatumia wakiwa katika umri wao mdogo, lakini katika umri huo Mungu akawa na kusudi na wao na ikasababisha mapenzi ya Mungu kutimia na Mungu akapata kujitukuza kwa njia moja au nyingine. Praise God. So briefly today we are going to look at those examples in the Bible, how God entrusts the young men. I have like four, five people in the Bible. The first one was Samuel. We had David. We had Timothy, Jesus and Joseph. Ukiangalia historia ya hawa watu ambao naenda kuwazungumzia, utapata ya kwamba there is something that is in common with them. Kuna character moja ambayo iliappear kukuwa common, and that was according to their age. Unapata most of them Mungu aliwaita wakiwa bado wangali wachanga ama wakiwa bado wangali vijana. Praise God. Like now here Samuel, the story of Samuel, mama yake akiitwa Anna. Historia ya Samueli ilitoka mbali, na ndio Samueli aende kupatikana, kulikuwa na hatua fulani ambazo ziliweza kuwepo, na katika hatua hizo from his mother kuna jambo ambalo liliweza kutendeka, Mungu akaingilia kati na ikawa inafuatilia mpaka huyu Samueli akaja kupatikana. Now, before this Samuel was dedicated, first of all this Anna alikuwa na mwenzake ambaye aliitwa Penina, the co-wife. Na Anna akapitia katika mateso, akapitia katika hali ngumu, na akamwambia Mungu ya kwamba japo nimekaa katika hali hii Mungu, lakini ninaomba ya kwamba siku moja unaponibariki, unibariki na mwana wa kiume ambaye nitakutolea, nitamtoa awe mtumishi wako kanisani. Praise God. It was a prayer. Through that prayer, Kunitumikia. Nadhiri ama the covenant ambayo alikuwa ameweka, ahadi ambayo alikuwa amempa Mungu, Mungu akajua kwamba ninachopeana ni chema. Bwana asifiwe. Na kwa ajili ya hilo Mungu akapata kufuatilia neno lake kutokana na ombi hilo na nadhiri ambayo Ana aliweza kutoa, Samueli baadaye alipatikana. Praise God. So hiyo inamaanisha pia ya kwamba God anafuatilia sana chochote unachotamka, chochote unachonena kinafuatiliwa. Praise God. And the Bible says somewhere that our lips ama the tongue iko na uzito. Na ulimi ni kiumbe ama ni baadhi ya kiungo cha mwili ambacho hakina mfupa, lakini ulimi huu unapata ya kwamba una uwezo mkubwa hata kuliko viungo vingine. Praise God. Hauna mfupa, lakini aidha unaweza jenga, unaweza bomoa. Praise God. Unaweza zalisha na unaweza ua. Praise God. Kwa hivyo ulimi wake Ana ambao alikuwa anatamka mbele za Mungu ikamsababisha Mungu kufuatilia neno lake, kufuatilia maneno ya Ana ambaye yalitoka kinywani mwake, na baadaye Mungu akaweza kufanya nini? Kumteua Samueli. So Samuel, he was dedicated at young age to God and served in the temple. After he was born, alipelekwa kanisani, akawekwa wakfu. Dedication ni wakfu. Akawekwa wakfu katika madhabahu na akaweza kufanya kazi pale, akaweza kumtumikia Mungu. And Samuel was chosen by God to be a prophet even while still young. Aliteuliwa na Mungu kuwa nabii katika umri wake. Kwa nini Samueli akateuliwa na Mungu? Manake Mungu alijua ya kwamba he's a strong man, he's a strong person. Praise God. Katika ministry yake ya prophecy alijua ya kwamba ninapomsimamisha huyu Samueli kuna jambo litaweza kufanyika katika kingdom yangu, ili lolote nimekusudia liweze kutendeka kwa watu wangu kupitia kwake ikaweze kutimia. And this one is in 1 Samuel chapter 3. It's just 1 Samuel 3. When you read all of it, you'll get the story of Samuel. We have another man called David. Before David akuwe king, he was a young shepherd boy. When he was anointed as a king, by alikuwa prophet nani? Wale walikuwa kwa darasa juzi. Nani alimwanoint David? It was the same same Samuel. Praise God. What if Samuel hangezaliwa? Daudi angeanointiwa? Angeanointiwa? Anyway, it is beyond our understanding because huenda Mungu angeteua mwingine. But what I know, through Samuel, Prophet Samuel, Mungu alimtuma ya kwamba nenda ukaachilie nini? Mafuta. Na huyu Daudi ambaye kumbe katika ule umri akiwa bado anachunga kondoo, alikuwa ananointiwa as a king. Yeye hangejua ni king wa wakati gani. Praise God. Like leo ukuje kuvalishwa tu tuseme a badge na wameandika hapo CSO, you will be shocked. Utasema kwa nini mkanipatia at this time? Maybe wewe unaiona it is the wrong time, but when God's time, wakati wa Mungu unapofika, unapata ya kwamba kitu hicho kinakuja kutimia. So wakati Daudi alipokuwa anawekewa mafuta na huyu mtumishi wa Mungu Samueli, you find that at that time even David himself hangejua ya kwamba yeye ni king, because mindset yake ilikuwa inamwambia tu mimi ni kijana na mimi ni mchungaji wa kondoo. But that is the time Mungu alikuwa anaachilia neema ya yeye kufanyika kiongozi ama kufanyika mfalme. Praise God. And so this demonstrates that God's favor and trust in him Leads to the, no. This demonstrates God's favor and trust in him to lead the nation of Israel. Mungu alijua ya kwamba kuna taifa ambalo linaenda kuja, ambalo ni taifa la Israeli, na akaona akasema ya kwamba hapana, kabla ya taifa hili kuonekana lazima niwe na mtu, nimuandae mtu wangu mapema, ili wakati ukifika ausimame katika nafasi hiyo. Praise God. Praise God. Kuna watu mahali ambao wanazaliwa, na sababu ya watu hawa kuzaliwa na kuwepo, it is because your presence iko. Praise God. Uko mahali hapa una train na kuna mtoto saizi amezaliwa leo ambaye mtoto huyo baadaye atakuja kukutegemea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake. Taifa la Israeli halikujulikana sana wakati huo, lakini kwa sababu Daudi Mungu akamteua na akajua kwamba ataongoza lile taifa la Israeli kupigana kwa ajili ya taifa hilo, na ndiposa aliweza kumwandaa mapema. It is in 1 Samuel chapter number 16. We have the third person is Timothy. Timothy, he was a young disciple of Paul. Alikuwa mmoja wa wafuasi wa Paulo, and he was entrusted with important ministry task and was encouraged to be an example to other believers. Timotheo aliaminika na mkubwa wake ambaye alikuwa anaitwa Paulo, na akajua ya kwamba Timotheo akiwa katika kundi hili ataweza kufanyika kuwa kama mfano mwema kwa ajili ya watu wengine, atafanyika kama role model. Praise God. Popote walikuwa wanaenda kusambaza Injili, Timotheo aliwekwa kipaumbele. Maanake walijua ya kwamba kazi na ministry ambayo alikuwa anasimamia, alikuwa ni mwenye ushujaa, hangeogopa mtu yeyote. Kama ni ujumbe, walitoa ujumbe sawasawa na jinsi ambavyo ilipaswa kuwa. Praise God. Walitembelea wagonjwa, wakaingia katika maboma, kwenye miji, kwenye villages, walienda kila mahali. Praise God. Wakatumia ishara mbalimbali, like now ile neema ambayo Paulo alikuwa nayo, alikuwa anatumia hata na vitambaa, maanake alijua ya kwamba his presence, si kila mtu angemkaribia. Praise God. Kupitia tu kwa kile kitambaa watu walikuwa wanafanya nini? Wanaponywa. And again ukiangalia historia, the same same Paulo huyu, wakati alikuwa anatembea tu kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Praise God. Kivuli cha mtu ni imani ya aina gani ama ni nguvu za aina gani mtumishi huyu alikuwa nayo? Kwa hivyo Timotheo kuwa miongoni mwa wafuasi, japo alionekana kuwa wa umri wa chini, lakini Paulo akamwaminia akijua ya kwamba nikiwa pamoja na Timotheo kundi langu, alijua ya kwamba kazi ama ministry yake itaweza kuendeshwa sawasawa. A very good example is these young children. Ukiona mtoto ambaye huenda Mungu ameweka huduma ndani mwake, haanzangi kama ameshakuwa mtu mzima, anaanzia chini. Praise God. Like this memory verses. Utapata mtoto ako na ile courage, anakuja na kusimama mbele ya watu, anaongea pasipo hata na woga. Lakini utapata kuna tofauti ya yeye na kuna mwingine pale nyuma huenda ambaye hana huo mwito ndani mwake, ambaye hata akiitwa aseme jina peke yake, akikuja hapa kitambaa tembee kutoka hapa afika hapa atakuwa amesweat, besheni imejaa. Praise God. Hii mic inaweza anguka. So you see, ministry inaanza kutoka kwa mtu kulingana na wakati ambao Mungu amefanya nini, amemteua. Kama calling yako imeanza katika umri mdogo, hapo ndipo utaanzia. Praise God. Kwa kipindi chochote kile, mradi tu that ministry inachipuka, that's when you begin from there. So you find that even these people, wakati walikuwa wanapokea huo mwito katika ule umri mdogo, hapo ndipo walianzia kazi zao. Bwana asifiwe. It It is in 1 Timothy chapter 4 verse 12. We have Jesus. Jesus was young when he started his ministry of teaching and healing. He was young when he started his teaching and healing. This one, it demonstrates God's trust in him to fulfill a crucial role. All of us, we know the story of Christ. At the age of 12, Yesu aliweza kwenda kwenye hekalu, na alipoenda kwenye hekalu akapata kulikuwa na wazee ambao walikuwa wameketi, wale waalimu wa kule hekaluni walikuwa wameketi pale katika baraza hilo, na akaenda na kuketi pamoja na wao. Bwana asifiwe. So mamake akaanza kumtafuta katikati ya watu akishindwa, mtoto huyu ameenda amepotelea wapi? Praise God. Na unapata ya kwamba katikati ya wale wazee, wakati alijipata katika lile kundi, he felt very comfortable. Juu aliona ana amani, alijua ya kwamba ako mahala panapofaa. Kwa hivyo wakati mama alipomtafuta ama wazazi walipomtafuta na kumpata, walipomuuliza ya kwamba unafanya nini hapa, akasema ya kwamba mimi niko kwa mikono ya nani? Ya babangu. Praise God. And the word that he was using there, alikuwa anatumia maneno ya hekima. Hata na wale wazee wakawa wanakaa wakimshangaa, huyu ni mtoto wa aina gani? That is when ministry yake alianzia pale katika ministry. Na main reason was just to demonstrate God's trust in him, ambayo ilikuwa ni kukuja duniani na kutimiza mapenzi ya Mungu. Praise God. Ambayo baadaye kutokana na ministry hiyo akaendelea kukaa duniani mpaka mwisho, wakati ambapo aliweza kusulubishwa. Praise God. This one is Luke chapter 2 verse 41 to 52. We have another person, Joseph. Joseph, the story of Joseph. Last week, Mr. Gilbert alijaribu kuguzia Joseph. Last week wakati alikuwa anafundisha the teachings on I have heard, now I've seen, no, I have seen, now I've heard. That was the topic wakati ambapo alikuwa anazungumzia the dream of Joseph. Joseph kupata dream yake, the Bible says ya kwamba alipokea dreams akiwa at a younger age of 18 years. Wakati dreams alianza kufanya nini? Kuzipokea. So he started dreaming at young age before it came to be fulfilled later on. Zile ndoto zilikuja kutimia baadaye, lakini kwa umri wa miaka ambayo alikuwa nayo, unapata ya kwamba aliweza kuanza kupokea ndoto. Praise God. So this one I've just done it in a summary form, but majorly nilitaka tuweze kuangazia hapa the manifestation of God to the young, strong people. Manifestation, namna ambavyo Mungu anaweza jidhihirisha kwa watu walio wenye nguvu, watu walio shujaa ambao wanaonekana katika mtazamo wao kuwa wadogo, lakini Mungu anajitukuza kupitia kwayo. Tuangazie the book of Judges chapter 6 from verse 1 to 29. So that one itaenda mpaka mahali ambapo tutaweza kufika. Praise God. I just want us to learn something about somebody anaitwa Gideon. Gideon. The story of Gideon iko kwa Judges chapter 6 verse 1 to 29.
From verse 1 to 7 inaongea kuhusu the Israelites baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya utumwa kule Misri na wakaingia katika nchi ambayo Mungu aliwaapia mababa zao. You find that while they were in Egypt, walimwomba Mungu zaidi, Mungu akaweze kuwaokoa katika mikono ya Wamisri. Na Mungu aliposikia vilio vyao akapata kuwaokoa kupitia kwa mtumishi wake anayeitwa Musa, akawavusha katika hiyo bahari ya Shamu na wakaenda ng'ambo ile na kuingia katika nchi mpya ambayo walifika mahali pale, lakini kwa sababu ya kurudi nyuma tena na kuanza maasi ya kuabudu miungu mingine, walienda wakapata kule miungu ya kigeni, wakapata watu wa mahali pale walikuwa wakiinamia miungu, wakitengeneza sanamu zao. Kwa hivyo Waisraeli wakasahau kwamba tulikuwa na Mungu ambaye alituokoa mwanzo kutoka katika majanga tuliyokuwa nayo, na leo wamefika katika nchi hii mpya, wakajaribu kuadopt tabia za mji huo. Praise God. Na Mungu hakufurahia kulingana na jinsi ambavyo walijiendesha. Praise God. So baadaye Mungu akakuja kuachilia maadui waweze kuwavamia. Bwana asifiwe. I'm just trying to summarize 1 to 7 so that niende basic kwa key theme ambayo ninajaribu kuingiza. So baada ya hawa kutoka kule utumwani na kuanza kuinamia miungu ya mahali pale, Mungu alipata kukasirika. Praise God. Na kwa ajili ya hiyo maadui wakaingia na kuanza kuharibu vitu zao. The Bible says that everything, be it the cattle, vyakula katika mashamba walikuwa wakipanda, wanakuja na kukata, wanabeba, wanaenda nayo. Kwa hivyo hata hao Waisraeli wakakosa makao, nyumba zao zilikuwa zinakuwa destroyed every day. Ikabidi wakaenda kuanza kujenga maboma kwenye miamba, on caves, ndani ya mashimo, wakiingia wakijenga kwa rocks, mahali ambapo walifeel very uncomfortable and unsecure. Bwana asifiwe. Na namna ama kwa sababu Mungu alikuwa mbali na Waisraeli, ndivyo maadui wao walipata uwezo juu yao. Praise God. Wakati hao Waisraeli walimwasi Mungu, wakamgeuka Mungu na kuandama miungu mingine, hivyo ndivyo Mungu aliwaacha. Bwana asifiwe. Ni sawasawa na wakati huu pia, hata na wewe ukiwa mbali na Mungu, ukiwa mbali na mausia, ukiwa mbali na neno, ndio zaidi mambo yanaanza kukusonga. Praise God. Lakini Mungu akiwa upande wako, akisimama kama ngome, vitu vingine haviwezi vikakukaribia. Praise God. Kwa hivyo katika uharibifu wa mimea na mifugo ambao ulikuwa zaidi kutokana na Wamidiani, hawakupata kuhurumiwa. Naye Mungu ni nani? Mungu akasema ya kwamba kwa sababu wamenililia, Waisraeli waliweza kumlilia Mungu zaidi, wakasema, E Mungu, tunakukumbuka ulitutoa katika nchi fulani, ukatufikisha katika nchi ya kigeni. Mungu akapata kuwasikia na akasema, ni nani ninaweza kumtumia? Kwa hivyo Mungu akamteua a young man called Gideon. Akaona ni Gideon pekee anaweza simama kwa nafasi hii ili akaweze kuokoa tena kundi hili la watu. Praise God. So these Israelites were staying away from their homes. They built shelters on mountains, cliffs, caves and strongholds. Praise God. Ni watu ambao walikaa kubahatisha maisha mahali pale. You can imagine mahali ambapo pako tu foreign, hujawahi enda, hujui panakaa aje, ni sawa na nchi mpya. Umetolewa katika nchi yako, umepelekwa katika nchi ya kigeni, mahali ambapo hauja interact na chochote, na unajipata ya kwamba mahali pale uadui unakuwa mwingi. Lazima maisha yako yatakaa kuwa desperate. That is how these Israelites were feeling. Praise God. And the Israelites now in verse 8 to 10, after these Israelites crying God, wakati walikuwa wanamlilia Mungu zaidi, na Mungu akapata kuwakumbusha. The Lord reminded the Israelites where he saved them from. Like in verse 9 he says, I snatched you from the power of Egypt and from the hands of all your oppressors. Praise God. Yeah, Mungu wakati ambapo walikuwa wanamlilia zaidi, na Mungu akawakumbusha na kusema ya kwamba si ni mimi Mungu ambaye niliwatoa kwa mikono ya maadui nikawafikisha mahali hapa. Ni kwa nini mkafika mahali hapa na kuniasi? Praise God. So it is the same to us. Unaweza fika mahali ambapo ukaona umefika katika kiwango ambacho unaona Mungu hauna haja kabisa na Mungu. Praise God. You are being selected as a young man, yes, as a young nation, yes, as a person to stand still on behalf maybe of a family, on behalf of any occasion or any opportunity that you have been given by God. But because unafika mahali pale na kusahau ya kwamba ni Mungu alikutoa katika hatua fulani na kukufikisha pale, unapata ya kwamba Mungu anafanya nini? Anakugeuka. Na wakati utaanza kumrudia Mungu, anaanza kukukumbusha ya kwamba kumbuka mahali fulani ni mimi nilikutoa katika hatua hii nikakufikisha hapa, mbona ukaniasi? Praise God. It means hatufai kufika katika kiwango cha Mungu kuanza kutukumbusha tena mahali ambapo ametutoa ama yale ambayo ametufanyia. Tusiwe watu wa kila mara Mungu awe na maswali juu yetu. If you are chosen as a young generation, if you are chosen as a strong people to God, you need to stand still. Isiwe ni kila mara tuwe watu wa complaints. Praise God. Kila mara tuwe watu wa hesitation, yani ni kitu ya kufanya ukisitasita, like you want to do, you don't want to do, no. Praise God. So in the beginning you find that these people walikuwa wameshindana na wale wa maadui wa kwanza wakati walikuwa wanaelekea katika ile nchi. Nakumbuka hao ni taifa teule ambao Mungu alikuwa amewateua jeshi kuu. They were strong. That's why Mungu aliaminia wao akijua hili ni jeshi ambalo lita overcome all these circumstances. Praise God. Na the more walisonga, wakaenda wakakutana tena na kundi lingine na ikakuwa more worse. Bwana asifiwe. These people, they had a lot of questions because maybe they were asking themselves, in Egypt, at least hata kama tulikuwa tunafanya kazi nzito, lakini kazi hiyo tulikuwa tunapewa chakula kidogo. Praise God. Katika kazi hiyo tulikuwa tunafanyishwa, lakini tulikuwa na mahali pa kulala. But here now, we have come here, things are more worse. Bwana asifiwe. Praise God. The more tunaendelea kusonga, the more Mungu anakuwa nawe na unaendelea kumwacha, ndio zaidi ya mambo yanakuja. Now it is from the frying pan to the fire. Praise God. Na ndio sababu the other day nilijaribu kuwaelezea nikiwaambia ya kwamba unapoingia katika kuonja utukufu wa Mungu, kuonja kingdom ya Mungu, uzuri ulio ndani ya Mungu, na baadaye urudishe hatua moja nyuma. Praise God. Mambo hugeuka na kuwa mbaya zaidi na jinsi ambavyo yalikuwa mwanzo. Praise God. So here, God sent the angel. Mungu aliweza kutuma malaika na malaika akaenda kwa Joash. Joash ni baba ya Gideon. Akaenda kwa Joash. The angel went and sit down under the oak of Ophrah. And that was the belonging of Joash. Kwa mali, ilikuwa ni mali ya Joash. Alienda na kuketi chini. Ni kitu kama kulikuwa kumejengwa, tuseme kulikuwa kumejengwa kitu kama kibanda. So malaika akaenda na kuketi pale chini. Then God akallocate, praise God, akallocate that angel pale whereby Gideon was able to see the angel. Bwana asifiwe. Huyu Gideon alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapitisha ngano. Bwana asifiwe. Na akamwona yule malaika wa Mungu.
Na ndiposa akatoka na kwenda kumkaribia ama kukutana pamoja na yule malaika ambaye Mungu alikuwa anamtumia kuzungumza pamoja na nani? Gideon. There is a difference between those now Israelites and this Gideon. Gideon has a very unique character imearise kwake kwa sababu namna ambavyo the Bible says ya kwamba alikuwa anapitisha zile ngano, na ukiangalia the Israelites walikuwa wameibiwa kila kitu, inamaanisha ya kwamba already Mungu alikuwa amejua ya kwamba huyu Gideoni, he will provide for me whatever that is having. That's why alifanya nini? Aliweza kumsaidia akaikeep, ama nitaweza tumia neno alisaidia ili yake isiweze kuwa kufanya nini, kukuwa snatched away. Praise God. Mungu ana store, ama tuseme kwa Kiswahili anahifadhi. Aliweza hifadhi mazao ya Gideoni, maana alijua kwamba amemchagua kwa ajili ya ile Israeli. Praise God. So inamaanisha ya kwamba once God is in your life, even if there are so many challenges out there, even if there are so many distractions that out there, kuna vile Mungu anakuhifadhi kwa njia ya kipekee. Bwana asifiwe. Anahifadhi mjini mwako, anahifadhi namna ulivyo, ili kwamba kupitia kwa hiyo ikaweze kudhihirika ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na alipohifadhi Gideoni pamoja na mazao yake, next what happened? God, the angel said to Gideon, "The Lord God is with you, mighty warrior." That is verse 12, chapter 6, verse 12. The Bible says, when the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord God is with you, mighty warrior." In Kiswahili, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Praise God. The angel ambaye Mungu alikuwa anamtumia alimuidentify Gideon kama mighty warrior. Alimuidentify kama mighty warrior kwa sababu gani? Already God himself alikuwa ameshajua ya kwamba there is somebody somewhere, na that's why aliweza kuallocate the angel aweze kumfikia ili kwamba Gideoni ajue ya kwamba ni Mungu mwenyewe amemkujia. Praise God. Manake Mungu angemtokea kwa ishara tofauti, kwa mfano kama ngurumo, bado angezidi kujiuliza iweje, lakini Mungu mwenyewe alimkujia. Praise God. There is somewhere tutaona wakati Gideoni alisema ati now I have seen you God face to face. Nafikiri kwa chapter ya mbele. So Gideon replied by asking God after the angel said, "The Lord is with you, mighty warrior." Wakati angel alimwambia, the Gideon replied by asking the question. Praise God. That one is verse 13. Let us read. But sir, Gideon replied, if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all these wonders that our fathers told us about when they said, 'Did not the Lord bring us up out of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and put us into the hands of the Midian. Gideoni alianza kulalamika akasema, ndio, kama ni Mungu aliweza kutuwezesha akatutoa kule, na mababa zetu walituahidi ya kwamba Mungu atatenda hili na hili, kwa nini aweze kutuweka mikononi mwa maadui? Why has God abandoned us? Praise God. Hiyo ni maswali ambayo alikuwa anauliza Mungu. More so in our lives, there are so many things that you can ask yourself, kwa nini hii inafanyika saa hii? Kwa nini hili linatendeka wakati huu? Of which wewe utaona ni kana kwamba Mungu amerelax in your life or Mungu amekuabandon na maachilia yaweze kukupata. Praise God. Si kwamba Mungu amekosa la kufanya, lakini there is time for everything.
Praise God. Wakati mwingine hata utafika kwa maisha uanze kujiuliza, God, why am I created? Mbona niliumbwa? Maybe umefika mwisho wa maisha useme hata afadhali singeumbwa. Praise God. Bwana asifiwe. Yeah, some people even they go to an extent of now wanaenda kupitia kwa wazazi wao na kusema ya kwamba mungejua hamungenizaa. How did they know that? Praise God. Kwa sababu huenda mtu amefinyika, amefika mwisho, anaona hana tena manufaa ya kuishi. Those are some of the questions. Especially when people are encountered with problems. Praise God. But when you are in your good times, good moments, wakati unafurahia, unafurahianga mpaka unasema hata ningeumbwa hata double double tukue wawili kwa dunia. Praise God. Lakini kwa sababu machangamoto ni mingi, sasa unaanza kulaani ya kwamba huenda ningekufa tu. Praise God. So Gideon went on complaining, that is 15. Gideon akaendelea kucomplain. He complained of his clan's weaknesses in Manasseh at this young age. 15. No, let me start from 14. The Lord turned to him and said, "Go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. Am I not sending you?" But Lord, Gideon asked, how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family. Still he is complaining. Hayuko sure na mtu anamuongelesha. Praise God. Mungu anamwambia kwamba akaende kuwaokoa, lakini yeye anasema ya kwamba jamii yetu kutoka katika uzao wa Manase, sisi ndio watu ambao hatuna nguvu. We are so weak. There is nothing I can do at this young age. But kumbuka Mungu alimwambia kwamba go in the strength you have. Enda na nguvu ambayo unayo. Bwana asifiwe. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamwambia kwamba jiamini kwa nafasi ambayo uko ndani, jiamini na kile ambacho umeshika, jiamini kwa nafasi ambayo ninakuamuru uweze kuondoka. Praise God. Hapo hapo ndio ministry ambayo Mungu alikuwa anatia ndani mwake ilikuwa ianzie hapo, lakini yeye kwa hiyo harakati alikuwa na complain, he had a lot of excuses ya kusema ya kwamba we are so weak. Praise God. Whenever you are, the strength that you have, ule tu uwezo ambao uko nao sahi, hapo ndio unafaa kuanzia. Praise God. Kwa sababu God already has entrusted in you ya kwamba ule uchache uko nao, ule uchache wa uwezo ambao umeshikilia, huo ndio pale unaanzia ili uweze kusonga. Praise God. The other day nilikuwa nawaambia kwamba ni kitu inakuja gradually, inakuja polepole, inaenda ikipanda kwa taratibu, inaenda na processes, si ile ya kuamka tu na kuinuka mara moja. The same thing that was applied to Gideon. Mungu alimwambia kwamba just go, go in the strength that you have. I am the one who is sending you. Praise God. Mungu alijua ya kwamba anapomtuma already alijua atampatia nini? Ushindi, na akajua yeye ni zaidi ya washindi. So Gideon, people complained when it comes to ministry by having many excuses to be exempted. Mtu anaambiwa tu leo utasimamia program kama ni leaders, atapeana excuse, sijafua nguo. Praise God. Leo ninaenda kufua. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Yeah, mwingine ataambiwa ya kwamba just collect the offering. Atasema ya kwamba kiatu yangu ni ya kupiga kelele. They have so many issues. Ya kwamba kuna mwenye ataniona. Praise God. So, let us not have so many excuses kwa sababu ya kazi ya Mungu. Anytime, anywhere, Mungu akikuallocate, just do it kulingana na mapenzi ya Mungu. But in 16, God promised to be with him. Mungu alimwahidi akasema ya kwamba nitaenda na wewe. 16. The Lord answered, I will be with you, and you will strike down all the Midianites Na unaenda kuwashinda wale Wamidiani wote. Praise God. Now, after God said, God promised to be with him, this Gideon akamchallenge Mungu na akamwambia ya kwamba, how will I know that you are with me? I must see a sign. Lazima nione ishara. Praise God. Lazima unionyeshe, niguze kitu kwa alama na nijue ya kwamba, oh, it is you God who has done it. So Gideon, he asked God to show a sign that he is with him, since he had gotten the favor from him. Alikuwa amepata kibali machoni pa Mungu kupitia kwa yule malaika, na akamwambia kwamba nahitaji nione ishara. So 18, Gideon urged God to stay until he do something to prove it is him who talked to him. It is him, ile him ya kwanza ni it is God who talked to Gideon. Praise God. Akamwambia kwamba just stay here. He talked now to that angel who was being used by God. Ya kwamba just stay here. I go and I come. Praise God. Alijua kitu anaenda kufanya. Akamwambia yule malaika, just stay, be still. Nataka ni prove ya kwamba it is God who is talking to me. Na akamwambia ningoje tu, nisubiri, nitarudi. So while he was going, alienda na akaweza kufanya nini? Alienda akaprovide chakula. Kumbuka mwanzo malaika akimtokea alikuwa anatengeneza nini? Ule ngano. Inamaanisha ya kwamba alikuwa na chakula katika mji wake. Na Gideoni akaenda na kutengeneza mkate, alitengeneza nyama. Praise God. Kwa ajili ya kuleta, kuifanya kama manemane machoni pa Bwana, kama sadaka mbele za Mungu. And here, kwa nini Gideoni akamjaribu Mungu? Kwa sababu in Malachi 3:10 most of the time huwa tunaiona inasema ya kwamba try me, mnijaribu. Mjaribu Mungu uone jinsi ambavyo anaweza fanya. Na kujaribu, utamjaribu kwa njia gani? It is just by giving. Praise God. So the power of giving makes us strong and overcome challenges. We overcome so many challenges, especially on ourselves, using the opportunity that you have been given. So Gideon, or the Gideon, alienda akatoa the bread, aliprepare the bread na akaleta, na hiyo bread tunaambiwa ya kwamba haikuwa na chachu, haikuwa imetiwa chachu. Yaani chachu inamaanisha ya kwamba iko fermented, ile ambayo imelala mara kadhaa. So yake wanasema ya kwamba yake haikutiwa chachu. So it was something that was ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa fresh. Praise God. Na wakati alileta ile offering, there is something that happened. Verse 21, it says, after the angel touched the food, the fire appeared from the rock, consuming the meat and bread. He was commanded. Wakati aliweka pale chakula akaambiwa aiweke mahali fulani, na wakati aliweka mahali pale, that angel aliposhika tu ama akaguza chakula kile, na moto ukaweza kutokea. The fire appeared from the rock, consuming the meat and the bread. Tungekuwa wengine wetu hapa, hata ungekimbia mbio uache viatu. Praise God. Kwa sababu ingeonekana ni kitu very unique. That fire, the appearance of fire ilikuwa inaonyesha the presence of God's glory. Utukufu wa Mungu unalinganishwa na moto. Na ndio sababu wanasema Mungu hashiriki utukufu wake na mwanadamu. Na ndiposa utukufu wa Mungu huwa haukaribiwi. Unapoona moto mahali, huwezi ukaukaribia, maana ukiufikia karibu unaweza ukafanya nini, ukakuchoma. So ni sawa na sisi wanadamu kwenda kwa Mungu, utukufu wake ni wa kuogofya. Hatuwezi tukamzoea Mwenyezi Mungu, hatufai kumzoea.
Kwa hivyo huo ulidhihirisha ya kwamba ni Mungu alikuwa anamfanya nini? Anamzungumzia. So after Gideon realizing that God has appeared to him face to face, that is verse 22 and 23, he built the altar and called the place Jehovah Shalom, the Lord of peace. He knew God is going to give the Israelites peace. Praise God. Alijua ya kwamba kumbe baada ya huu moto kutokea, nimemwona Mungu ana kwa ana, nimeshuhudia na macho yangu. Praise God. Aliyashuhudia na macho. Bwana sifiwe. Na akasema ya kwamba kwa sababu nimemwona Bwana ana kwa ana, akayamjengea Mungu mahali pale madhabahu. Praise Jesus. Kujenga madhabahu in this case inamaanisha ya kwamba whenever you encounter God in your life, worship him. Wakati unamwabudu Mungu, kumwabudu Mungu unaweza mwabudu in different versions, in different ways. Wakati unamwabudu Mungu ni sawa na kumjengea madhabahu. Praise God. Na akampa Mungu jina sawa sawa na tukio lililokuwa linatukia kwa Waisraeli, sawa sawa na wakati huo, at that time akajua ya kwamba huyu Mungu amenionekania mpaka nimuite Jehova Shalom, kwa sababu kutokana na amani watu wangu wanaenda kupokea, ama watu wa Mungu wanaenda kupokea. Kumbuka all the things that were being destroyed, huh? Wanakosa amani. They are neither in their homes, they don't know where they can go, they were totally confused. But because God was going to work on them, alikuwa anaenda kuwapa amani, na ndiposa akasema ya kwamba huyu ni Jehova Shalom. Ni vizuri hata kumwita Mungu kwa majina kulingana na karakta ambayo anayo na kulingana na tukio na situation ambayo ulio nayo inakusababisha ukamwita Mungu kwa jina la kushusha utukufu wa masaa yale ama wakati huo. So after now Gideon seeing God, wakati alimtizama Mungu wakati wa mchana, haikuishia pale. Wakati wa usiku akafanya nini? Akapata ndoto. That one was a vision. So wakati wa visions, kuna jambo mwalimu alizungumzia pia about the dreaming, ya kwamba Mungu anaweza kutokea mara ya kwanza, lakini kwa sababu ni kitu kinafaa kuwa confirmed ama ni jambo ambalo unafaa sasa kuwa confirmed, lazima ije tena mara ya pili. Unaweza itizama kwa maono na ukaiona pia kwa ndoto. So the same thing Gideon aliweza kukutana nayo the same same night. Verse 25 inasema ya kwamba the Bible says that same night the Lord said to him, "Take the second bull from your father's herd and one 7-year-old. Tear down your father's altar to Baal and cut down the Asherah's pole beside it." The same night God came back again na akamwambia kwamba nenda ukafanye nini? Ukaangushe miungu yote ya mababa zenu ambayo walikuwa wameinua, miungu ya Baali, miungu ya kigeni, ili ukajenge miungu mipya, madhabahu mapya ya Mungu aliye hai. Praise God. So this means we have been empowered and strengthened to destroy the evil powers and raise God's power through the word. We have been empowered and strengthened to destroy the evil powers and raise God's power through the word. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kuangusha kila ngome zote za nguvu za kigeni, za nguvu za maroho ya kuzimu, za mapepo, ili tukaweze kujenga nguvu mpya ambazo ni nguvu za Mungu. Praise God. Remember, whenever you have destroyed something, you Kama the other side pale nyuma kumekuwa na zizi la ng'ombe lilikuwa destroyed last week na wakaanza kuinua jengo mpya. Kuna jengo linaendelea. Yeah, even in God, wakati unakumbana na ngome na nguvu ambazo zinapinga nguvu za Mungu ukaziweka chini, usiache mahali pale pakiwa na ukiwa, usiache pakiwa bare. Lazima kuwe tena na kuinuliwa kwa nguvu mpya, kwa madhabahu mapya, ili akaweze kutekeleza mapenzi ya Mungu. And on that, because Gideon, Mungu alimuonekania akiwa peke yake, akijua kwamba among the young strong people I have appointed this man, na akaona ya kwamba akiwa peke yake hataweza. That's why tuna ushirika. Tukisema kanisa hili tuachie Pastor Gilbert apambane peke yake, hataweza. Praise God. Lazima kukuwe na accompaniment ya other servants. Lazima tuwe na uwe ushirika, tuwe na lile kongamano ambalo tunabeba imani moja tukiwa kwa wingi, tunasimama kama jeshi. Praise God. And that's why Gideon alienda na kuseek the accompaniment of his servants. That is verse 27. Alijua Baal pia ni ngome ambazo zilisimamishwa zikagharamikiwa, si kitu ambayo angedeal nayo peke yake. Praise God. 27, Judges 6:27 say, so Gideon took 10 of his servants and did as the Lord told him. But because he was afraid of his family and the men of the town, he did it at night rather than in the daytime. Aliona hangeweza peke yake kuangusha Mabaali, na ndiposa alishirikiana na wale wengine, akasema ya kwamba tusimame kama jeshi, ili wale wa Midiani wanapoinuka na miungu yao, ili miungu ya Baali inapoinuliwa, zile anga zao tuna uwezo wa kupinga kama jeshi moja. Na ndiposa kwa kanisa tunahitaji pia kukuwa na kitu inaitwa teamwork. Tunapofanya kama ni huduma, tunafanya kwa pamoja, maana kuna maroho ambayo hayawezi bebwa na mtu mmoja, watu 10, huenda yanafaa yapatane na jeshi la watu 200. That's when mnaweza menyana nayo. Praise God. The other day nilikuwa nawaambia ya kwamba in life unaweza kukutana na nguvu ambazo huenda zinakuzidia, na ndio nikawa encourage nikasema ya kwamba even in life you need to have a prayer partner, so that kuna maombi ambayo yanaweza yakakuzidi kulingana na imani yako. Lazima uwe na mwingine ambaye anaweza kukuback. Praise God. So Gideon pia, hata kama Mungu alimpa that strength, akamuempower kuangusha Baali, lakini hakufanya peke yake, na ndiposa aliseek wale other servants na wakaweza kuungana. Na because of that fear ya familia yake ingekuwa destroyed, akasema this one I must do it at night. Na kweli usiku wa manane Gideoni waliamka na kuangusha ngome za Baali. Praise God. In summary, praise God. In summary, it means you cannot die before God's will is accomplished in your life. Like Gideon, Mungu alimwambia kwamba ninakupa uwezo, unaenda hutakufa. Hata kama baadaye asubuhi yake, baada ya kuangusha yale maashera, wale wazee wa miji waliinuka wakaulizana, ni nani huyu aliangusha miungu yetu? Na wakasema ni kijana wa fulani. Wakasema mlete hapa na afe. Remember already God alikuwa amemwambia kwamba hutakufa. So it means anything that God has empowered you with, ambacho Mungu amepanda kwako, hata adui akitokea ajaribu baadaye haiwezi timia. Neno la kwanza lina uzito. Praise God. Mungu anakufanya kama the first priority, ile ambaye hata mwingine akikuja na plan B hawezi manage because already ya Mungu imepangwa. And here also God is a spirit and not a human. That's why there was presence of fire that brought the fear to Gideon. Hiyo tu tetemeko ambalo mtu unapoenda That fear of God, kumwogopa Mungu, kujua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, utakatifu wake haukaribiwi, ilionyesha ya kwamba Mungu ni roho, alimuonekania kwa njia ya roho. Praise God. So in our life, wacha tukae tukijua na kuamini ya kwamba it is God who strengthens us. It is God who empowers us. Nothing else can come besides us. Hakuna chochote kitakuja na kikapate kutupiga, kwa sababu kama Mungu ameachilia neema hiyo ndani mwetu, ni neema ambayo itatubeba. Praise God. Alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho wa dahari. Praise God. Hadi mwisho wa mahali utafika, mwisho wa uhai wako wa ulimwengu huu, Mungu atasimama pamoja nawe. Wacha tukaweze kusimama kwa miguu yetu miwili ninapoenda kumwalika pasta ili aweze kutuelekeza kutoka pale. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa sifa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh, twakupa sifa, twakupa Baba heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa sifa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Takatifu, mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Imba, twakupa sifa, twakupa Baba heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Kwa neno lako twakupa, twakupa Yesu heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Bwana asifiwe. Shall we read all of us on the board? Mfalme wa Mungu. And this is another thing you do. You cover the Lord's altar with tears, with weeping and groaning, because he no longer respects your offering nor receives them. Learn from your anger. Nasikia hiyo yenye hiyo inaandikwa sitaki. Bwana asifiwe. Tupatie 14. Yet you ask for wife of youth. Because the Lord has been witness between you and the wife of your youth, you have acted treacherously against her, though she was your married partner and your wife by covenant. 15. Didn't the one God make us with a remnant of his life left? And what does the one seek with what he hopes to gain? So watch yourself carefully and do not act treacherously against the wife of your youth. 16. If he hates and divorces his wife, says the Lord, Elewana. Unapoangalia 13 imesema tunaomba kwa machozi na kwa uchungu, lakini Mungu hawezi kusikia wala kupokea sadaka zetu. Wakapatiana, wanauliza kwa nini? Wakasema kwa sababu umeasi mke wa ujana wako. I know most of us are not married. Bwana asifiwe. I know, but some of us here are married. Are we together? You know why we are praying for this? Because we are preparing for the future, and some of us, we are living now. Bwana asifiwe. We want to pray a prayer of a sincere prayer. And I want us, those who believe that God is merciful God. Bwana asifiwe. Na unadhamini ndoa yako ya sasa ama yenye itakuja. Make a step of faith. I have ever come so many times. Pendo, tumekuja huku mbele mpaka tunasemanga na Mungu atatukumbuka lini, lakini alitukumbuka. That's why tuko hapa. Bwana asifiwe. Sijaiogopa kuja mbele. Anytime there's what we call an altar declaration, just come by faith. Bwana asifiwe. Faith is very important. Na inamaanisha kwamba unamwamini Mungu. We don't count people here, neither we don't see who is coming. Bwana asifiwe. But if you believe that you are the God's faithful. Wapendwa, saizi dunia saizi ni ngumu. Kupata ndoa inayosimama si rahisi, si ndio wapendwa? Ndoa nyingi they have been attacked by what you call I am self-sufficient, a single mother. It is a target for the generation. Bwana asifiwe. Watu wengi wamesema naweza lea mtoto wangu mmoja pasipo mwanamke, si ndio wapendwa? Umenielewa? Kumbuka baada ya miaka 20 huko mbele tutakuwa na generation yenye haina wazazi. Tunaelewana wapendwa? Na hao watoto wanaumia sana. Those who are teaching these learners. A learner that stays with her grandmother or maybe somebody that is not her mother. In fact, character wise wako na shida. Si ndio wapendwa? So najua kwamba pia mimi naamini I will raise a Christian family and of course a family that fears God. That's why niko hapa. Nataka tukuje mbele as we are being led by our friends. Just make a sincere prayer that God help me my marriage never to break. Because sisi imesema and God hates divorce. Bwana asifiwe. Unajua tumefundisha kwamba unapoonyeshwa kidole funga virago uende kwenu. Mungu anachukia kuachana. Na nimesema wenye tumekuwa kule ya kwamba ndoa si kuwa ya mke na mume, hata yenye madam amesema a prayer partner, because you share a common, of course, a common agenda in terms of praying, so that you don't break that agenda. Bwana asifiwe. Mnaposhikana wawili kuomba, si Mungu awasaidie maombi yenu yakubaliki, si ndio wapendwa? So njoo tu mbele mwambie Mungu, niko na huyu mtu tunaomba na tusaidie katika maombi yetu tufanikishe makusudi yako. Our God is faithful God, and then we are going to pray as a family as we meet tomorrow. Tomorrow we shall meet here exactly. We shall start in saa 2. Ni saa 2. Lakini tutakutana maombi ya saa 11. Kwa wale the school based, we normally pray from here. Hatuombei huko, tunakutana saa 11 hapa na tunaomba. Give us the prayer as you pray. Those who believe can come in front. We pray as a family. Madam ataomba first prayer. I pray, of course, Uncle Benny ataomba the second prayer as a father, and then I'll close with the prayer. We shall leave it to God. So you pray as you come.